Fanya. Lakini pia ajira za watoto, wengine utawakuta stendi wanauza biashara, anatakiwa auze mpaka usiku huko stendi, ili sasa ile hela anayoipata ndio ije inunue chakula cha familia. Nenda wewe mama, nenda wewe baba, kafanye hiyo biashara ili mtoto apate haki yake ya msingi, kwanza ya kusoma, lakini pia kula, sio yeye ndio alishe familia. Tumeelewana Wananyamalogo eh? Kumuozesha binti bado mdogo nayo ni kosa. Lakini pia hiyo hiyo sheria inasema mtoto mwisho wa kufanya kazi ni saa 2 usiku, anatakiwa asiwe anafanya kazi, apumzike. Sasa wengine tunawafanyisha kazi watoto mpaka usiku, saa 4 usiku yuko kilabuni anauza karanga. Sheria hiyo hiyo inasema ukienda kinyume na sheria ya elimu, adhabu yake kifungo miaka 5 au faini ya 500,000 au adhabu zote mbili kwa wakati mmoja. Sasa kama wewe uko tayari kulipa faini au kufungwa, endelea kutekeleza hayo. Na ninaomba tunapomaliza kikao hichi, wale wenzetu ambao hawajafanikiwa kufika hapa tuwafikishie ujumbe. Kuna watu wako huko hawajui chochote.